Hii hapa ni exclusive video kabisa ambayo inakuonyesha mchezaji halali wa timu ya Simba Sports Club. Tunamzungumzia Haruna Niyonzima, raia wa Rwanda huyu. Usajili wa Niyonzima ulikuwa na maneno mengi sana mtandaoni kati ya timu ya Simba na Yanga, na ikumbukwe kwamba timu hizi mbili ni watani wa jadi. Ikapelekea hatua mpaka baadhi ya mashabiki wa timu ya Yanga kuanza kuchoma jezi ya Haruna Niyonzima baada ya kusikia kwamba anatua Msimbazi. Wengine walikuwa hawaamini kama kweli Haruna Niyonzima anaweza kaiacha Yanga na kwenda kutua Msimbazi. Lakini video hii inakuonyesha live kabisa Niyonzima akiwa kwenye jezi yenye rangi nyekundu, kuashiria kwamba ni jezi ya timu ya Simba, na akiwa anafanya mazoezi kujiweka fit tayari kabisa kwa ajili ya michuano au kwa ajili ya mechi ya kesho katika bonanza la Simba Day ambayo itafanyika kule jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kwamba Simba Day ni bonanza ambalo Simba huwa analiandaa maalum kabisa kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wao tofauti tofauti ambao wamekuwa wakiwasajili, lakini pia kutambulisha kikosi kizima cha timu ya Simba ambacho kinaenda kwa ajili ya msimu ujao. Na msimu huu hapa Simba wamefanya usajili mwingi sana wakiwa wakijiandaa kuhakikisha kwamba angalau wanamaliza na ubingwa baada ya kukosa kwa misimu kadhaa hivi. Ikumbukwe kwamba tayari kuna John Bocco Adebayo, kuna mfungaji bora wa ligi ya Ghana tunamzungumzia Gyan, ameshatia kandarasi yake pale Simba. Pia kuna Haruna Niyonzima ambaye watani wamemchukua kutoka kwa watani wao Young Africans. Hii ni exclusive kutoka Habari Kwanza, lakini kwa video hii na nyingine nyingi usisite kusubscribe ili usipitwe.